Kwamba katika bahari ya Hindi kuna La Nina tuseme, kwa sababu tunaona kwamba katika lile eneo ambalo linasababisha kuwa na hali ya joto ya juu ili tupate El Nino na ya chini ili kuwe na La Nina, kipindi hiki kuna hali ya joto la chini, kwa hiyo tuna La Nina. Na mara nyingi La Nina inapotokea katika bahari ya Pasifiki inaambatana na kupungua kwa mvua katika maeneo mengi ya ukanda wetu huu wa Afrika Mashariki, ikiwa pamoja na nchi yetu ya Tanzania. Lakini pia hali hii ya La Nina katika bahari ya Hindi tunaona pia imeambatana na hali ambayo tunaita negative Indian Ocean Dipole katika bahari ya Hindi, ambapo tuna hali ya kupungua kwa joto katika maeneo ya ukanda wa pwani, lakini joto linaongezeka katika maeneo ya Indonesia. Kwa hiyo hali hii inaonyesha kabisa kwamba katika kipindi cha msimu wa mvua huu wa Oktoba, Novemba mpaka Disemba hatutakuwa na unyevunyevu wa kutosha ambao utaweza kuja katika nchi yetu ili tuwe na msimu wa mvua ambao ni wa kawaida. Ni nini sasa ambacho tunakitarajia katika msimu huu? Ni matarajio yetu kwamba utabiri huu zaidi ni kwa ajili ya maeneo ya kaskazini ambayo yanapata mvua mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunatoa utabiri huu kwa ajili ya maeneo haya kaskazini na maeneo mengine ya nchi ambayo yanapata mvua kuanzia mwezi Novemba mpaka April. Utabiri huo tutautoa mwishoni mwa mwezi huu wa 9. Sasa kwa maeneo haya ya kaskazini, kwa upande wa ziwa Victoria, kwa maana ya mikoa ya Kagera, Geita, Mwanza, Shinyanga, Mara, Simiyu na maeneo yaliyoko kaskazini mwa mkoa wa Kigoma, maeneo haya yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani, kwa maana ya kwamba tunatarajia zaidi mvua za chini ya wastani, lakini kuna maeneo machache ambayo yanaweza yakapata mvua za wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza mwezi huu wa Septemba, wiki ya pili, na zitaendelea kunyesha mpaka mwezi Januari 2021, ndio tunatarajia kwamba mvua hizi zitaisha. Lakini pamoja na mvua hizi kuanza wiki ya pili ya mwezi Septemba, kutakuwa na vipindi virefu vya ukavu ndani ya msimu wa mvua. Kwa hiyo utaona tunasema zinaanza Septemba, zitaendelea mpaka Januari. Unaweza ukaona ni kipindi kirefu, lakini ndani ya msimu wa mvua kutakuwa na vipindi virefu sana ambavyo vitakuwa havina mvua, na hii itasababisha kwamba mwisho wa msimu mvua hizi zitaweza kuwa ni za chini ya wastani hadi wastani. Alafu kwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, kwa maana ya mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, maeneo haya pia tunatarajia kwamba yatakuwa na mvua za chini ya wastani hadi wastani. Na mvua hizi zinatarajiwa kuanza kati ya wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba. Utaona tumezoea mvua zinaanza Oktoba, lakini zitaanza mwezi Novemba, lakini zitaisha katika mwezi wa Januari. Pamoja na muda huo mfupi wa mvua, ndani ya msimu huo wa mvua pia kutakuwa na vipindi virefu vya ukavu, na ndio maana mwishoni maeneo haya yataweza kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani. Na kwa upande wa pwani ya kaskazini, kwa maana ya mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Pwani, kaskazini mwa Morogoro pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya pia yanatarajiwa kupata mvua ambazo ni za chini ya wastani hadi wastani, chini ya wastani hadi wastani, na mvua zitaanza kati ya wiki ya pili na ya tatu ya mwezi Novemba. Mvua hizi zitakuwa ni fupi kwa maana zitaisha mwezi Disemba. Zinaanza Novemba, zinaisha Disemba, na ndani ya muda huo kutakuwa na muda mrefu wa vipindi vya ukavu. Sasa utaona kwamba kwa namna ya kuanza kwa mvua na kuisha kwa mvua na mifumo ya hali ya hewa ambayo tumeweza kuielezea, ambayo hakuna unyevunyevu wa kutosha, eneo lote hili ambalo linapata mvua mara mbili kwa mwaka, eneo lililoko kaskazini mwa nchi, tunatarajia kwamba litapata mvua ambazo ni za chini ya wastani, pamoja na kwamba kutakuwa na maeneo machache ambayo yanaweza kupata mvua za juu ya wastani. Kwa maana ya ndani ya Msimu wa mvua kunaweza kukawa na vipindi vifupi vya mvua kubwa ambazo zinaweza pia zikaleta mafuriko. Kwa hiyo kuwepo kwa mvua za chini ya wastani, tusije tukafikiria kwamba basi kutakuwa ni ukavu tu. Hapana. Kutokana na mifumo ya hali ya hewa yanaweza yakatokea mabadiliko ya muda mfupi na tukawa na siku chache ambazo zikawa na mvua kubwa ambazo zinaweza kuleta mafuriko. Lakini maeneo machache pia tunatarajia yanaweza kupata mvua za wastani, ila kwa sehemu kubwa ni chini ya wastani. Ni athari gani sasa ambazo tunazitegemea na ni ushauri gani ambao tunautoa kwa sekta mbalimbali? Mamlaka ya Hali ya Hewa inatoa ushauri kwa kushirikiana na wadau katika sekta husika. Kwa hiyo tumeweza kukaa na wadau, tumeuangalia utabiri huu na tukaangalia kwamba katika sekta mbalimbali ni nini ushauri ambao tunatakiwa kuutoa. Sasa nikianza na sekta ya kilimo na usalama wa chakula, tunatarajia kwamba kutakuwa na upungufu wa unyevunyevu katika udongo. Na kwa ajili ya kuwa na upungufu huu wa unyevunyevu, basi uwezekano wa kuweza kuwa na hivi visumbufu vya mazao na magonjwa kujitokeza ni mkubwa. Kwa hiyo sekta hii iweze kuangalia ni namna gani ambao wanaweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kukabiliana na visumbufu hivyo vya mazao na magonjwa mbalimbali ambayo yanajitokeza na ambayo yanatarajiwa kwamba yataongezeka. Wakulima wanashauriwa kupanda mbegu na mazao yanayoweza kukomaa ndani ya muda mfupi, kwa sababu msimu wa mvua ni mfupi, lakini pia ndani ya msimu kuna vipindi virefu vya ukavu. Kwa hiyo ni vizuri kwamba wakulima waweze kufahamu ni mbegu gani ambazo hazihitaji maji mengi, lakini pia wapate ushauri kwa maafisa ugani ambao watasaidia kuwaelekeza waweze kutumia vipi hizi mvua ambazo ni chache lakini kwa manufaa zaidi. Mbinu na teknolojia za kilimo himilivu za kuhifadhi unyevunyevu na maji pia zinashauriwa kwamba ziweze kutumika. Ni muhimu pia kuhifadhi chakula kwa ajili ya matumizi ya wakati wa upungufu, kwa sababu tunajua kwamba katika msimu huu mvua zitakuwa chache, kwa hiyo kunaweza kukawa na upungufu wa chakula. Vyakula vilivyopo viweze kutumika vizuri ili kwamba viweze kutufaa endapo kutakuwa na upungufu. Sekta ya mifugo na uvuvi. Hali ya kupungua kwa magonjwa ya mifugo, samaki pamoja na mwani inatarajiwa. Pia kutakuwa na mtiririko hafifu wa maji ambao unatarajiwa kusababisha uzalishaji mdogo wa mazao ya samaki pamoja na mifugo. Na hali hii pia ya upungufu wa mvua inaweza ikapelekea migogoro kati ya wakulima na wafugaji kutokana na upungufu wa malisho na maji. Kwa hiyo ni vizuri sekta husika ikaweza kuchukua hatua stahiki za maandalizi ili migogoro hiyo isije ikajitokeza. Wafugaji na wavuvi wanashauriwa kwamba watumie utabiri wa hali ya hewa na kufuata ushauri wa maafisa ugani. Kwa maana ndani ya msimu wa mvua tutakuwa tukitoa utabiri pia ambao utaonyesha hata hivi vipindi virefu ambavyo tunatarajia kwamba vitakuwa vya ukavu. Kwa hiyo wakitumia taarifa hizi vizuri zitaweza kusaidia hata ni namna gani wanaweza kuhifadhi malisho ili kupunguza migogoro ambayo inaweza kujitokeza. Sekta ya utalii na wanyamapori. Upungufu mkubwa wa malisho na maji kwa wanyamapori katika mbuga unatarajiwa kujitokeza. Na magonjwa ya mlipuko kwa wanyamapori yanaweza pia kujitokeza kutokana na ukosefu wa malisho na maji. Hivyo tunashauri kwamba mamlaka husika ziendelee kutoa elimu kwa jamii, aidha jamii inayozunguka mbuga zetu za hifadhi za wanyama itoe taarifa mapema kwa sekta ya wanyamapori pindi wanyama wanapokuwa wameingia katika maeneo yao. Kutokana na upungufu huo, wanyama wanaweza wakatoka mbugani wakaanza kuingia katika maeneo ya makazi ya watu kwa ajili ya kutafuta maji pamoja na malisho. Usafirishaji. Sekta ya usafirishaji inatarajiwa kunufaika hususani katika usafiri wa anga pamoja na nchi kavu. Hivyo sekta husika wanashauriwa kutumia muda huu kuimarisha na kukamilisha miundombinu ya usafirishaji hasa katika maeneo korofi. Tunajua kwamba kuna miundombinu mbalimbali ya usafirishaji ambayo inaendelea kujengwa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kwa Kwa hiyo katika upungufu wa mvua ni sehemu ambayo sekta hizi wanaweza kutumia nafasi hii vizuri, ili kwamba katika maeneo ambayo yale kukiwa na mvua kunakuwa na kutuama kwa maji, basi wakati huu waweze kuanza na maeneo hayo, ili kama tutafika katika kipindi cha March, April, May, endapo kitakuwa na mvua nyingi, basi maeneo yale korofi yawe yameshakamilika katika shughuli za ujenzi. Watumiaji wa bahari wanashauriwa kufuatilia na kutumia taarifa za utabiri wa matukio ya vimbunga pindi utakapotolewa. Kwa maana katika msimu huu tunatarajia pia kwamba vitakuwepo vimbunga katika bahari ya Hindi, na mamlaka itaendelea kutoa utabiri wa vimbunga hivyo, na tutaendelea kueleza endapo kutakuwa na upepo mkali, endapo kutakuwa na mawimbi makubwa. Kwa hiyo watumiaji wa bahari ni vizuri kwamba katika msimu huu wa mvua waendelee kufuatilia taarifa hizi ambazo tunazitoa za kila siku, za siku 10, za mwezi, zitasaidia katika sekta hiyo. Nishati, maji pamoja na madini. Tunatarajia kwamba kutakuwa na upungufu kidogo wa kina cha maji kwenye mabwawa, na hali hiyo itapunguza changamoto ya mabwawa kujaa maji kupita kiasi. Upungufu wa maji kwa matumizi ya nyumbani unaweza pia kujitokeza kutokana na mvua chache na za muda mfupi zinazotarajiwa. Hivyo tunashauri kwamba yawepo maandalizi mazuri ya nishati mbadala kwa upande wa umeme ili kukabiliana na upungufu endapo utajitokeza. Lakini pia ni muhimu kuwa na matumizi sahihi ya maji kwa ajili ya uchakataji wa madini, umwagiliaji, matumizi ya majumbani pamoja na kuendesha mitambo ya umeme. Mamlaka za miji. Mamlaka za miji zinashauriwa kutumia fursa ya mvua chache zinazotarajiwa kuboresha mifumo ya usambazaji wa maji safi na taka, pamoja na kuhakikisha kuwa mifumo na njia za kupitisha maji zinafanya kazi katika kiwango kinachostahili. Kwa hiyo kwa kutumia muda huu ambao tunatarajia kwamba mvua zitakuwa chache, ni muda mzuri ambao shughuli kama hizo za kuzibua mitaro, kuweka usafi vizuri zikaweza kufanyika. Lakini pia kwa sababu hata katika msimu huu wa mvua ambazo ni chache, kunaweza kukawa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Endapo mitaro haitazibuliwa vizuri, tunaweza tukakuta kwamba tuko katika kipindi ambacho ni cha mvua ya chini ya wastani, lakini tukapata mafuriko. Kwa hiyo mamlaka za miji wakiweza kutumia muda huu vizuri na kuweka maeneo yakawa safi, basi hata vile vipindi vifupi vya mvua kubwa havitaweza kuwa na athari kubwa katika maeneo mbalimbali. Sekta ya afya. Magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza, na hii ni kutokana na upungufu wa maji safi na salama. Kwa hiyo utaona kwamba katika sekta ya afya tukiwa na mvua nyingi, magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza. Lakini pia mvua zikiwa chache, magonjwa ya mlipuko yanaweza kujitokeza. Kwa hiyo kwa wakati huu mvua ni chache, tunatarajia kunaweza kuwa na uwezekano wa kuwa na magonjwa haya ya mlipuko kwa sababu maji safi na salama yatakuwa yamepungua. Ushauri unatolewa kwa mamlaka husika katika sekta ya afya kwa ujumla kuchukua hatua stahiki kupunguza athari za kiafya zinazoweza kujitokeza. Lakini jamii pia iweze kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba mazingira yako safi ili kwamba kupunguza athari zozote ambazo zinaweza kujitokeza. Jamii inashauriwa pia iweze kutokomeza mazalia ya wadudu ambao wanasababisha magonjwa kama mbu kwa kuyaharibu mazalia hayo au maeneo hayo ambayo inaonekana kwamba wadudu hawa wanaosababisha magonjwa wanaweza wakazaliana. Hii itasaidia kuweza kupunguza athari ambazo zinatarajiwa katika sekta ya afya na itasaidia kujikinga na magonjwa mbalimbali. Management za maafa. Kuna uwezekano wa kutokea matukio ya moto katika mapori na misitu. Kwa sababu tunatarajia kwamba ni kipindi ambacho kutakuwa na upungufu mkubwa wa mvua. Katika mapori majani yanaweza yakawa yamekauka sana. Kwa hiyo uwezekano wa kutokea matukio haya ya moto unakuwepo. Sasa ni vizuri kwamba wananchi wakaweza kuchukua tahadhari katika hali hii. Pia wananchi wasichome moto au hata wanaovuta sigara wasio wanatupa katika maeneo ya mapori, kwa sababu moto mdogo unaweza ukaenea katika eneo kubwa.
Kwa hiyo mamlaka husika zinashauriwa kupanga mikakati mahususi ya kukabiliana na hali hiyo endapo itajitokeza. Tunashauri pia kwamba mamlaka hizi ziweze kuchukua hatua stahiki za maandalizi na mbinu za kukabiliana na upungufu wa mvua upande wa management ya maafa. Vyombo vya habari. Tunatoa ushauri kwa vyombo vya habari kufuatilia mara kwa mara na kusambaza taarifa sahihi za mwenendo wa hali ya hewa na mirejeo inayotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Wanahabari wanashauriwa kutafuta na kutumia maelezo ya wataalamu wa sekta husika katika kuandaa na kufikisha taarifa za masuala mtambuka ya hali ya hewa kwa jamii. Badala tu ya kueleza taarifa hii ya hali ya hewa kwamba itakuwa ni ya chini ya wastani, lakini vyombo vya habari wanashauriwa kuangalia sekta mbalimbali kwamba watapata athari gani kutokana na utabiri huu tulioutoa. Na kwa kufanya hivyo basi, vyombo vya habari wanaweza wakawa ni msaada mkubwa kuhakikisha kwamba sekta hizi husika wanaweza kutumia utabiri huu kwa manufaa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu.